Umefuata nini nyumbani kwangu? Umefuata nini nyumbani kwangu? Sina kuuliza wewe.
Mama, sasa tukae tuongee.
Tunaongea nini mimi na wewe? Nini cha kuongea mimi na wewe? Eh? Nini cha kuongea cha zaidi mimi na wewe?
Mama, naomba tukae tuongee kwa sababu ulivyokuja pale ukaongea vile Mage alijisikia vibaya sana mama, unajua.
Unazidi kunikorofisha ujue. Unazidi kunichanganya. Umefuata nini nyumbani kwangu kwanza kabla hujaongea swala la Mage? Umefuata nini nyumbani kwangu? Eh?
Mama, naomba tuongee. Mama, naomba.
Sikiliza Mponji. Sikiliza Mponji, sina muda wa kuongea nawe. Niambie kilichokuleta nini?
Mama, hebu naomba tukae tuongee, nakuomba sana. Tukae tuongee uweze kunisikiliza mama. Lakini unavyofanya hivyo wewe juu juu tu, juu juu hata hujanisikiliza, unanipa wakati mgumu. Naomba tukae tuongee unisikilize.
Tulishaongea vizuri. Kumbe ulikuja kunidanganya, si ndivyo? Ulikuja ukaniambia kwamba sasa niko tayari kumuoa Sophie, si ndivyo? Leo hii nakuja kukukuta tena na Mage. Ondoka nyumbani kwangu.
Mama, naomba
Mponji, ondoka nyumbani kwangu, umenielewa?
usifanye hivyo mama. Mama, mbona Mage ni mtu mzuri sana mama.
Unazidi kunichefua. Naomba ondoka nyumbani kwangu. Sitaki tena kusikia neno la Mage, jina la Mage sitaki kulisikia tena. Ulishakuja ukanambia namuoa Sophie. Kumbe unakuja kunidanganya, si ndio? Mimi mama mjinga, si ndio eh? Wewe unanichukuliaje mimi? Unaniona kama mwanamke mmoja mpumbavu mpumbavu, si ndivyo eh? Nimefanya upumbavu sana kuja kukuzaa mtoto kama wewe, si ndivyo eh?
Mama, nakuomba sana. Kumbuka mimi sina mama mwingine zaidi yako. Kumbuka mama. Kumbuka mama tulipotoka. Kumbuka tumetoka wapi mama, chini kabisa. Imefika muda tunatakiwa twende juu mama. Inakuwaje tunagombana kiwango hiki mama? Mama.
Hey.
Mama, naomba tuongee. Hebu leo naomba tuende ndani tukae tuongee.
Tunaongea nini? Tumeshaongea mimi na wewe mara ngapi? Mara ngapi mimi na wewe tushaongea?
Mama, ungenisikiliza basi na mimi.
Kwanza sikiliza nikwambie Mponji. Wewe ukiniangalia kwa haraka haraka unanionaje mimi? Kwamba kama mama mmoja hivi mpumbavu mpumbavu, si ndivyo eh? Sina akili nikabeba mimba yangu miezi 9 afu nikaja nikazaa mtoto kama wewe, si ndivyo? Sina timamu, si ndivyo eh?
Sio hivyo mama.
Ondoka nyumbani kwangu. Ondoka nyumbani kwangu. Na nachokwambia, kama utaendelea na Mage, hautakaa unione tena katika maisha yako, iwe nyumbani kwako, hata njiani ukiniona nipe kisogo, sawa? Mimi sitaki tena uje kuniita mama. Sitaki tena uje kuniita mama, sawa?
Usiongee hivyo mama.
Katika hii dunia hatutakutana tena mimi na wewe uso kwa uso.
Mama, usiongee hivyo. Mbona ni maneno
Kama hautamuoa Sophie, basi.
mama, usiongee hivyo. Mbona ni maneno makali sana. Unawezaje kumwambia mtoto wako kipenzi namna hiyo mama? Mbona ni maneno makali kwa sababu ya Sophie tu mamangu.
Yaani kila siku unaniletea ngonjera. Mimi Mponji, unanionaje? Unanionaje? Yaani unatamani hata kama wewe ndio ungeanza kuzaliwa eh? Sio mimi, si ndivyo? Ondoka. Ondoka nyumbani kwangu. Mimi na wewe basi tena. Katika huu ulimwengu. Tafuta mama mwingine, sio mimi tena. Kuanzia leo hii sina maongezi na wewe. Nenda. Nenda Mponji. Ondoka nyumbani kwangu, ondoka. Ondoka nyumbani kwangu Mponji. Unanisikia? Mponji, ondoka nyumbani kwangu, sawa? Nenda. Usigeuke nyuma. Na kama hautafanya nilivyokuagiza, umuoe Sophie, hautaka unione tena. Na kama utafanikiwa kuniona, hautaweza kunisogelea tena katika maisha yako. Kwa heri.
Habari yako?
Salama.
Sophie, nimekuja kukwambia achana na mambo unayoyafanya. Achana nayo kabisa.
Yaani wewe unachokitafuta ni nini labda? Yaani umetoka kote huko umekuja hapa. Sophie, achana na mambo unayoyafanya. Haya mambo yapi unayoyafanya? Ambayo wewe amekutoa mkuku mkuku huko ukashindwa kujistahimili kukaa ndani kwenu. Ukaja kuniletea hapa, ni habari zipi ambazo wewe unazijua nilizozifanya ni zipi?
Acha kumfuatilia Mponji. Mambo unayoyafanya hata yafanani. Si usubiri upate wa kwako. Mponji hakupendi dada. Yaani nimekuja kukuambia kiwema tu. Sijaja kishari hapa.
Wewe. Wewe. Sikia nikwambie. Cha kwanza, naomba koma. Naishia hapo hapo ulipoishia, weka kikomo. Haya, nikufuatilie na Mponji, nikufuatilie kwa kipi? Nikufuatilie wewe kwa lipi? Eh? Dada, sikia nikwambie usichokijua. Naomba iwe mwanzo na mwisho kuja kunifatafata mimi kuletea habari zako za kipumbavu. Tena iwe mwanzo mwisho, yani ninapotamka hapa na iwe koma mwisho leo kunifuatilia fuatilia, sawa? Na kingine, umetoka kote huko umezunguka ukaona wa kwenda kumpelekea hizi habari ni Sophie. Kwa hiyo ina maana mimi jina langu Sophie mimi limekukaa sana kichwani kwako. Yaani umekosa watu kuongea nao mpaka kanifuata mimi hapa. Eti Sophie, koma, Mponji wangu. Wewe dada, naomba unikome. Ishia hapo hapo. Sawa?
Sitoacha kufuatilia mpaka wewe uache kunifuatilia mimi na mpenzi wangu. Yaani hilo sahau. Umeelewa eh? Yaani Mponji hakupendi. Fanya mbinu zako zote unazozifanya Sophie, ila zitagonga mwamba. Na ipo siku utarudi kwangu na utaniomba msamaha. Mimi nakufundisha njia iliyokuwa sahihi. Wewe unajifanya huna akili, kichwa kigumu. Unapenda kufuatilia sana mambo ya watu. Mponji ni wa kwangu. Mponji niliandikiwa kuwa wa kwangu mimi. Halafu Sophie, kitu kingine, hata kama mimi nikiachana na Mponji, we huwezi kuwa na Mponji kwa sababu hataki hata kukusikia. Endelea kufanya mbinu zako mama.
Nicheke mimi. Dada, yaani kama unanifurahisha kwanza. Cha kwanza, unanifurahisha sana. Yaani ujio wako umenifanya nifurahi. Sijui unaelewa? Halafu wewe Mage. Wewe Mage. Naona kabisa unataka unifosi nifanye vitu ambavyo sikupanga mimi kukufanyia wewe. Ila wewe unanifuatilia ili nikufanyie. Sasa dada, sihitaji kufuatilia na wewe. Na usiniforce mimi nifanye vitu ambavyo sikupanga kuvifanya. Kwa hiyo sitaki tupeane dhambi ya kiasi hicho. Dada, naomba uniache. Naomba uniache.
Na ulivyokuwa mwanamke mpumbavu, mjinga, hutumii akili, unaenda hadi kwa waganga. Sophie, unaenda hadi kwa waganga kumloga Mponji wewe? Hivi unafikiri mambo yako yatafanikiwa?
Mage, nikombe tafadhali kwanza. Hizo habari za kwa mganga mimi sizijui. Wewe mchawi mkubwa wewe ndio unazijua hizo habari za kwa mganga. Ila mimi sizijui habari za kwa mganga. Wewe ndio unazijua. Halafu usichokijua Mage, na kuona kabisa unaniforce mimi nifanye mabaya. Na wakati mimi sijataka kabisa, yani sijataka kabisa kufanya mabaya, ila wewe unaniforce na pia unanituma nifanye mabaya. Na kuomba tuheshimiane. Naomba heshima ibaki pale pale, usiniforce. Nisionekane mbaya na kufanyia ubaya, kumbe wewe ubaya umeutaka wewe. Dada, jishikilie.
Sophie. Sophie. Mimi ndo nakufundisha wewe mabaya. Mabaya mangapi umeyafanya wewe? Nimekufundisha mimi? Hizo ndo tabia zako ulizokuwa nazo. Siku zote uko na mimi, urafiki na mimi, lakini ulikuwa unaficha mabaya yako. Saa hizi ndo umetoa makucha yako eh?
Nishakwambia hayakuhusu. Naomba tuheshimiane.
Ungekuwa unataka mimi na wewe tuheshimiane, usingefanya haya unayoyafanya. Hili nitaendelea nalo mpaka nijue mwisho wake. Sitokaa kimya mpaka nihakikishe Mponji kawa wangu, la sivyo. Hafu sijaja kugombana na wewe, nimekuja kukwambia tu.
Ah. Nakuona kabisa unachokitafuta utakipata. Yaani kutoka kote unashindwa kuongea mambo ya maana, kuongelea upumbavu kama huo. Sasa tutaonana.
Yaani wewe bwana, sasa unagonga nini kila siku wakati wewe ni mwenyeji baada ya kuingia ndani tu?
Nilikuwa nataka nivue viatu.
Acha vua viatu ingia ndani bwana.
Sio mimi nivue, wewe ndo nivue.
Haya. Amalizika sasa. Umefurahi?
Nimefurahi.
Ah, karibu. Ah, majirani wakiona hivi napendwa hivi wanaona wivu. Majirani za asubuhi, wapangaji wenzangu. Asubuhi asubuhi. Hujaoa lakini unapata cha asubuhi. Safi kabisa. Karibu sana Mage.
Asante.
Karibu sana. Leo umenichanganya kidogo. Nimeshangaa muda huu unatakiwa uende kazini, lakini umekuja hapa vipi?
Nina mawazo sana. Kiukweli hata nguvu ya kwenda kazini sina. Hata ufanyaji wangu wa kazi saizi umepungua.
No baby. Unatakiwa kujipa mawazo kiwango hiko. Kwani shida ni nini?
Unajua tokea mamako alivyokuja hapa siku ile, yale maneno aliyozungumza, kiukweli najikuta na mawazo sana. Yaani hata nikienda kazini ufanyaji wangu wa kazi umeshuka sana. Maneno yake bado yanazunguka kwenye akili yangu. Yaani najikuta ni mtu mwenye mawazo sana. Mpaka sielewi nimemkosea nini. Na wewe ulivyoenda kuzungumza naye, labda alisemaje?
Embu usiwaze kuhusu mama yangu mpaka ukawa hivyo unashindwa kufanya kazi, ukajipa ma stress. Sawa? Mimi nilienda kuongea naye na haikuwa shida sana. Tunahitaji tu muda, tunahitaji tumpe muda mama. Sawa? Kumbuka makosa yalishafanyika. Tulimpa nafasi Sophie akaja akaingia katikati yetu. Na amejua udhaifu wa mama yangu. Kwa hiyo ndo anautumia kama fimbo sasa. Sawa? Lakini naamini tukisimama itakuwa vizuri. Mama mimi nimezungumza naye. Ana shida sana kiukweli.
Sura yako tu yenyewe unavyozungumza inaonyesha mama kwamba hakukujibu majibu mazuri.
Kama aliweza kusema vile ambapo tupo wawili, je, ukiwa peke yako yeye anashindwa kukuzungumzia? Najua unanifariji tu, lakini mamako atakuwa aliongea maneno makali sana. Unaogopa tu kuniambia kwa sababu unajua nitajisikia vibaya. Kama aliweza kuzungumza yale maneno tukiwa wawili, je, ukiwa peke yako?
Unajua nini Mage? Mamangu sio kwamba ana shida kiwango hiko, na kikubwa ambacho wewe hukijui, mimi na mamangu tunaelewana sana. Ana uwezo wa kuwazungumza yale tukiwa watatu hivi, ila tukiwa mimi na yeye face to face hivi asizungumze maneno mengi, hakuzungumza maneno mabaya hivyo. Unajua Sophie ndo amekuwa tatizo, amejua udhaifu wa mamangu, kwa hiyo anatumia pesa zake kama usukani kumuendesha mamangu. Lakini mi naamini kila kitu kitakuwa sawa Mage, kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu mimi na wewe ndio tumeamua kupendana, mimi na wewe ndio tumeamua kuishi pamoja. Mi naamini mambo haya yatapita na maisha mengine yataendelea.
Ni kweli unachokizungumza, lakini sidhani kama haya mahusiano kwamba yatakuwa na amani, kwa sababu mamako hataacha kunisakama, hataacha kuniongelea vibaya. Mamako ananichukia, utafikiri sijui nimemkosea kitu gani. Yaani mpaka najiuliza, yaani nilimkosea nini mamako? Unafikiria tukija kuoana hii ndoa itakuwa na amani kweli bebe? Hii itakuwa ni ndoa gani? Itakosa baraka za wazazi?
Sawa Mage, mi nakuelewa, nakuelewa sana kwamba kwenye ndoa baraka za wazazi zinahitajika, lakini najaribu tu kufikiria kwa akili yangu ndogo kwamba je, ndoa zote ambazo zimevunjika au ndoa zote ambazo watu wanapitia maumivu ni kwamba kwa sababu zilikosa baraka za wazazi? Si kweli. Ndoa nyingi zimevunjika ambazo wanandoa walipata baraka za wazazi wao wote wawili, pande zote mbili namaanisha, lakini na bado ndoa zao hazikudumu zikavunjika. Mimi nataka kuamini kwamba ndoa ni wanandoa wenyewe. Mambo sijui baraka za wazazi ni vitu vya ziada tu. Ninyi wenyewe wanandoa mpendane, mvumiliane, mbebane hivyo madhaifu, mhurumiane na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni juu yetu zaidi, yaani baraka ni vitu vya ziada tu. Vipi kuhusiana na wale wanandoa ambao wote wawili wazazi wao walishafariki? Ha? Baraka zao ziko wapi? Kwa hiyo ndoa ni wanandoa wenyewe. Kama hapa ni mimi na wewe, kama sisi tunapendana, tuko tayari kuvumiliana, kubebana madhaifu yetu, ndoa yetu itadumu. Mage, mi baraka kwangu sio kitu, kwa sababu sijamkosea chochote. Ni issue tu ya maamuzi. Mimi nimeamua kukuoa wewe. Kama hatuamua kunipa baraka hizo, na nipo tayari kutozipokea hizo baraka, lakini kufunga ndoa na wewe.
Sawa baby, uko tayari, lakini nadhani uko ndani ya nyumba tutaishi kwa amani? Mamako kila siku atakuwa anakuja ananiletea maneno, tena atakuwa ananisema maneno makali ambapo mimi na wewe hatutakuishi kwa amani.
Unavyosema hivyo unamaanisha kwamba unataka mimi na wewe tuachane. Unataka mapenzi yetu afike mwisho, si ndio?
Mimi nimechoka sana, naomba tu nilale.
Pole sana mpenzi wangu. Pole kwa changamoto ambazo unapitia. Unajua Mage, mimi nachoamini, wawili ambao mnapendana, mkishikamana, mna uwezo wa kuyashinda yote. Hivi unajua Mage, mimi na wewe changamoto yetu itakuwa ni hii tu. Hivi unajua kila mtu kwenye safari yake ya ndoa na changamoto. Wengine hujaga katikati, wengine hujaga mwishoni, wengine huanza mwanzoni. Ya mimi na wewe imeanza mwanzoni. Najua ni heri mwanzo mgumu alafu tuje tumalize kiulaini kuliko mwanzo mlaini alafu mje mmalize kiugumu. Jaribu letu ni hili tu. Tukivuka hapa mimi na wewe, ndoa yetu itakuwa tamu sana. Hapa tumelaza watoto wetu. Hivi watoto wetu tutawalaza hapa au kwa huko? Tutaweka hapa? Yaani ukae mbali na mimi? Ya we, wataka huko mimi nawe tunakaa karibu. Sawa? Yeah, basi tuvuke tu hapa. Sawa mama?
Ah, Sophie, habari?
Salama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Ah, kumbe unaishi mtaa huu?
Ndio, kwetu ni hapo.
Ah, okay. Ah, I say. Sasa binti yangu, ni afadhali tumekutana. Ni afadhali tumekutana kwa sababu nilikuwa ninakuwaza sana kwamba naweza nikakupata wapi, ila kwa sababu tumekutana hivi ni vema sana mwanangu. Sophie, mimi nia na lengo la kukutana na wewe, kutamani kukutana na wewe, nimeona juhudi zako juu ya Mponji. Lakini kama baba, kama mzazi, wewe ni mwanangu, inabidi nikushauri.
Kitu gani hicho baba?
Kiukweli umeonyesha juhudi kubwa sana juu ya Mponji. Unampenda Mponji. Lakini mwanangu, kuna kitu nataka nikufundishe. Kama nilivyotangulia kukwambia, juhudi ulizozionyesha kwa Mponji ni kubwa. Ila inawezekana ukamuonyesha kwamba unampenda, lakini yeye asijali. Ila kwa baadaye akaja akakupenda. Sophie, ukiendelea kulazimisha mapenzi mwanangu, jua utaendelea kujiumiza. Na zaidi ya hapo utaendelea kuwaumiza na wengine. Cha kukushauri sasa mwanangu, achana na Mponji. Hipo siku atakuja kuujua umuhimu wako na kujua kuwa unampenda. Kwa hiyo mimi nakushauri achana naye.
Sawa baba, nimekusikia. Lakini hayakuhusu. Hayo ni mapenzi yangu mimi kwa Mponji. Kwa hiyo usifuatilie yangu, naomba shughulikia yako. Yangu mimi hayakuhusu. Sawa mzee?
Ah, mimi nimekushauri tu binti.